Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya High Calling, napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha na kukushukuru kwa kutembelea ukurasa wetu wa YouTube. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Siku ya leo natamani kushare na wewe kitu kidogo ambacho kinatoka katika kitabu cha Kutayarisha Njia ambacho kimeandikwa na Nabii Ellen G. White. Kitabu cha Kutayarisha Njia, ukurasa ule wa 130 na 131 ni moja ya sura ambazo zinaongelea mambo mengi kuhusu mahusiano, lakini katika sehemu hii ya kwanza ya somo hili lenye kichwa kikubwa ambacho kinasema kuchagua mume au mke, tutaangalia kichwa kidogo ambacho kinasema mambo ya kuangalia kwa mke ambaye anatazamiwa. Yaani mambo kadhaa ambayo kama kijana unaweza kuyaangalia kwa mke au kwa binti ambaye unataraji kwamba huyo anaweza kuwa mke wako. Kutayarisha Njia ukurasa wa 131 inaanza kwa kusema, mvulana achague msichana atakayesimama imara kando yake, ambaye ataweza kuchukua sehemu yake ya mzigo wa maisha. Mke ambaye mvuto wake utamwadilisha mumewe na kumfanya safi, na ambaye kwa upendo wake atamfanya awe na raha. Anaendelea kusema, mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana, moyo wa mumewe humwamini, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Yeye apataye mke wa namna hiyo kwa kweli anapata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Anaendelea kuongea juu ya mambo ambayo yanaweza kusimama kama maswali ambayo kijana unapaswa kujiuliza. Hapa ni mambo yapasayo kufikiriwa. Moja, je, yule unayekusudia kumuoa ataleta furaha nyumbani mwenu? Ataleta furaha nyumbani au ataleta mgawanyiko na huzuni? Ni moja ya swali la kwanza ambalo kama kijana anapaswa kujiuliza. Je, ni mwanamke mwangalifu awezaye kutunza mali, ama akisha kuolewa licha ya kupoteza mapato yake hata mali ya mumewe ataitapanya bure? Ni swali la pili la kujiuliza, ya kwamba huyu unayetaka kumuoa, je, ni mtunzaji na ni mwangalizi mzuri wa mali? Kitu cha tatu, muonekano wake ukoje wakati huu? Wakati huu ambao wewe upo naye, muonekano wake upoje katika masuala ya kiroho na katika masuala ya kimwili? Muonekano wake ukoje? Namba 4, je, anacho kitu chochote anachokitegemea wakati huu? Kitu chochote katika kuzalisha labda mali au katika masuala ya kiuchumi, anacho kitu chochote? Anaweza asiwe na kazi inayomuingizia fedha nyingi, lakini angalau awe na shughuli ambayo inaweza kumsaidia yeye kujikimu. Je, anacho kitu chochote anachokitegemea wakati huu? Anaendelea kuwahasa vijana Nabii Ellen White akisema, nafahamu kwamba mvulana ambaye amerukwa na akili kwa sababu ya upendo na mawazo ya kuoa atayadharau maswali haya kana kwamba hayana maana wala manufaa yoyote. Lakini mambo haya yangefikiriwa sawa sawa, maana yana matokeo katika maisha yenu ya wakati ujao. Katika kuchagua mke, hebu jaribu kupeleleza tabia yake uijue. Jiulize tena ya kwamba, je, atakuwa mstahimilivu na mwenye bidii ya kazi au atakuwa mvivu?
atakuwa mwenye bidii ya kazi na mstahimilivu na mvumilivu? Au atachoka kumtunza mama yako na baba yako wakati hasa wanapohitaji mwana aliye na nguvu wa kumtegemea? Wakati ambapo wazazi wangepata mtu ambaye angeweza kuwasaidia kipindi wakiwa na mahitaji, je, atakuwa tayari kusimama pamoja na wewe katika kuwasaidia wazazi? Endelea kujiuliza tena ya kwamba je, atakutenga nao ili kutimiza mipango na makusudi yake? Wapo wengine ambao wakishaolewa huwa wanajitahidi kuwatenga wanaume na ndugu zao, kuwatenga wanaume na wazazi wao. Sasa je, huyo ambaye unataka kumuoa atakutenga na wazazi wako ili kusudi tu atimize mipango yake ambayo inamfaa kwa anasa zake mwenyewe? Atawatupa baba na mama yako ambao badala ya kwamba wangekuwa wamepata binti ambaye ni binti mpendwa wa kuwasaidia, lakini basi watakuwa wamepata hasara. Ni moja ya mambo ambayo yameongelewa kwa kina katika sura hii ya kuchagua mume au mke bora, ambayo ni kipengele kidogo ambacho kinaongelea haswa masuala ya mvulana ambayo anapaswa kuyaangalia, ama maswali ambayo kijana anapaswa kujiuliza pindi tu ambapo yuko na binti na anatarajia kumuoa. Katika sehemu ya pili ya somo hili tutaangalia mambo ambayo binti anapaswa kuyaangalia au maswali ambayo binti anapaswa kujiuliza kwa kijana ambaye anataraji kuingia naye katika mahusiano. Mungu akubariki. Ni mimi Eliatosha Thomas Mrimia, the founder of High Calling Online TV. You are welcome. Usisahau kusubscribe na usisahau kulike na kushare kwa ajili ya kuwasaidia wengine pia kupata ujumbe huu. Mungu akubariki.